Lazima tufikirie 2050 watu watakuwa wanafanya kazi gani. It's very very important. Most of hizi degree ambazo zinatolewa na diploma, sijui bachelor procurement and supply, diploma in file management system, sijui nini, hizi kozi na haya masomo yote hayatokuwepo. So likely tuna jeshi la watu ambao wako vyuoni wanafundishwa kwenye vitu ambavyo by 2030 hakuna kazi hata moja itakayokuwepo. Ukija kwenye private sector hapa, ndugu zangu wanajua ofisi ya registry inakufa kidogo kidogo, hakuna masijala tena. Kwetu huku hakuna madokezo, si umeona eh? Na mafaili yote yako kwenye cloud. Sasa huyu kijana ambaye anasoma UDSM anafahamu kwamba faili zinawekwa kwenye clouds? Anaweza akafika ofisini nikamwambia, "Put your files in the cloud," akamwambia, "Mawingu unafikaje mimi kote?" Sio umeona? Kwa hiyo how do we prepare? Tusifikirie sasa hivi kwa sababu hii vision ni ya baadaye. Baadaye hakuna tena ofisi ya registry, hakuna masijala. One of the most conservative sectors ni legal sector, lakini nao sasa hivi mafaili wanafanya e-filing. Sasa kama graduate ana graduate lakini hajui kufanya e-filing, tayari ushamtema nje ya system. Kwa hiyo aspect ya forecasting and foresighting is critical kwenye hii vision, kwa sababu tutakuwa tunaishi dunia tofauti kabisa. Naweza kukupa mfano mdogo. I spent only 30 minutes this morning, nimechukua hii document, katoa kwenye PDF, nikaweka kwenye Word, nikaya upload kwenye ChatGPT, nikaambia, "Criticize this document."
Ikakupa.
Ikanipa all the criticism. Nikaambia, "Benchmark with some other six countries. Where are we getting it right, where are we getting it wrong?" Ikatoa insight zote. That's how efficient the world is. Kwa hiyo tunaenda kwenye kipindi ambacho tunasema is the age of augmented intelligence. Human and machine interaction inaongezeka, kwamba sasa hizi huwezi ukawa na kijana ambaye ni graduate hajui kutumia hizi tools ambazo zipo. Sasa tunamwandaa vipi kijana wa Kitanzania na haya mabadiliko? Kijana ambaye email zake zitakuwa zinajibiwa na AI, barua za kuomba kazi zitatengenezwa kwa AI, interview atakazoenda kufanya zitafanywa na AI, selection yake kwenye regional na global market system itadepend na prediction za AI nataka ifanye kitu gani. Sasa tukitizama hii vision ya 2050 ambayo mimi nitakuwa nastaafu, inabidi sasa tujiulize by the time mimi nastaafu au vijana wa Kitanzania wa muda huo watakuwa wanaishi kwenye dunia gani? This also informs sectors ambazo tumezichagua kama crucial sector.